Well, in Bondo, preparations are being finalized for Fidel Odinga's final sendoff on Saturday.
And a crucial part of those preparations is the digging of the grave.
Julius Ochieng pours a traditional drink into what will be Fidel Odinga's final resting place before giving it to his colleagues to sip in rounds. Julius, together with six fellow grave diggers, have chosen to do this voluntarily as Fidel Odinga was a close friend to their youth group.
Sisi tunamchimba, lakini kiroho alikuwa shujaa kwetu sisi mavijana. Sasa tumetupa mmoja wetu. Sana sana kwa hii boma, yeye ndio tulikuwa tunashirikiana naye sana sana. Sana sana yeye ni roughly 73, ni am 74.
Kwanza roho yangu ni mbaya sana. Sio kwa furaha yangu kuja kufanya hii kazi juu ya nini hii kaburi ya Fidel. Juu nimepoteza mtu mwingine alikuwa ananisaidia kabla. Kwanza aliniambia kitambo ati oh, kijana yako ambaye kama mtu mmoja atakuja ku perform well kwa masomo atakuja kunisaidia.
According to Julius, who has been a grave digger for over 20 years, these rituals will be done soon after they finish digging the grave.
Wakati nimemwaga hiyo pombe ndani, wazee wanaikubali hapo hivyo mahali, hata kama ilikuwa ni ngumu inaenda kuregea. Na kazi itaendelea hadi ifike mwisho. Hiyo drink naye iko, chakula iko. Chakula iko kabisa, lazima tushibe ndio tufanye hiyo kazi.
Zamani ilikuwa mambo nasema kama ni nataka kusika ile mtu pale, wasee ndio ilikuwa nafanya nini, nasimamia ati nasema hivi na hivi, lakini siku hizi ni watu wa Kristo.
The grave diggers charge close to 4,000 shillings for a grave, and this, they say, is a well-paying job as they are always on demand.
Kama mimi ni mzee, mimi nalisha familia. Sasa nikipewa kitu kidogo hivyo, nikipiga kona naweza onja kidogo, lakini pale familia nataka pia wanakula 90% na mimi nichukue tena.
Due to Fidel Odinga's friendliness and kind heart towards the people of Nyamira village in Bondo, other youths have already joined the grave digging exercise. This will be Fidel Castro Odinga's final resting place, and according to these grave diggers who began their work soon after midday, they hope to complete their job by 10 p.m. Victor Ogalle, KTN, Bondo in the county of Siaya.